Ndugu yangu, habari ya kushinda?
Nzuri.
Ndiyo, mimi naitwa mzee, naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
George Mulwa.
George Murwa. Karibu sana katika mkutano wetu wa amani. Naona walimu wazidi kufika. Mzee kaa chini, bado mwalimu wangu mkubwa anakuja sasa hivi. Umesema wewe ni wa dini gani Murwa?
Kristo.
Asante. Si hatia kuwa Mkristo, ni vizuri pia kuwa Mkristo, sawa eh? Una swali yoyote?
Bwana uliza kama unaamini Yesu ni Mungu ama
Oh. Mimi siamini Yesu ni Mungu.
nini?
Mpe. Timotheo wa kwanza 2:5, alafu nikaribishe mwalimu mwingine pia.
Inasema hata mtu Timotheo wa kwanza 2:5 hii hapa inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5. Mpe maiki. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Moja.
Mpatie amalize.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mpe. Waislamu takibir. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Mmoja.
Mwanadamu.
Kristo Yesu.
Kwa hivyo siamini kama Yesu ni Mungu. Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Na ninaamini Yesu ni Mungu.
Akaumba, alikuumba wewe sio?
Wakati ya kuumba alikuwa, kwa sababu walisema wacha tuumbe.
Walisema wacha tuumbe. Kwa hivyo walikuwa pamoja wakasema wacha tuumbe.
Hakusema tuumbe.
Asante sana. Implement yuko hapo. Wacha tuumbe. Akasema wacha tuumbe. Sasa wewe umejuaje alikuwa na Yesu? Msaidie nini?
Nilijua alikuwa na Yesu kusoma katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6.
Aha, alikuwa pamoja na Yesu eh? Haya. Some.
Isaia 9:6. Wapi? Hii hapa inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
So dakta, mshauri, Mungu, Baba. Mpe maiki. Wakati wa Isaya sio? Mtoto amefanywa nini?
Msalewa.
Amezaliwa. Wakati wa nani?
Isaya.
Je, Yesu alizaliwa wakati wa Isaya ama baada ya Isaya?
Hiyo ni unabii.
Ndiyo, unabii. Kuna kitu kinaitwa utabiri. Kutabiri ndio na unabii, sio? Mtu anapotabiri kitu ambacho kwamba kinakuja. Sawa eh? Kwa mfano anatabiri Yesu anakuja. Kasema atazaliwa ama amezaliwa?
Tasaliwa.
Si amefanywa nini?
Msaliwa.
Asante. Hapo nazungumzia habari zingine kabisa, sio Yesu. Kwa maana kwanza Yesu na Mungu, Yesu, je, Yesu ni Mungu sawa?
Unabii ulitimia.
Ulitimia?
Philippians 2 mstari wa 5.
Aha. Haya, twende kazi. Wafilipi 2:3.
Wafilipi 2:3 2:5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
2:3. Nasemaje? Ndio. Ambaye Mpe. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo unasema Yesu hapo mwanzo alikuwa namna wa nani?
Kwa kama Mungu na kuona huo sawa kukuwa Mungu kwa
Alikuwa kama Mungu. Alafu nakuuliza, baada ya Yesu kuona yeye si sawa kuwa na Mungu, akawa nani?
yani akatua hiyo,
Akatoa hiyo akawa nani? Akachukua nini?
akakuwa akachukua mwili yani,
Aha, akachukua mwili wa binadamu, si ndio?
lakini alikuwa sawa na Mungu, kwa sababu ni Mungu.
Walikuwa sawa na nani? Asante.
Na unabii umesema atakuwa Mungu.
Asante sana. Atakuwa nani?
Mungu
Sasa Yesu alipokuja duniani alikuwa nani?
alikuwa Mungu.
Mungu yeye mpe huyo. Yohana 8:40. Malizie malizie na walimu pia wako hapa wengi.
Kitabu cha Yohana 8:40.
8 inasemaje?
Wa Kristo. Subhanallah. 8:40.
Hivi ndio imani yao.
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndiyo. Nani? Mpe. Nani huyo anayesema mnatafuta kuniua sasa mimi mtu?
Yesu Kristo mtu.
Anajiita nani? Mpe huyo. Hesabu 23:9, 19.
Hesabu 19
23:19.
23:19. Ndio maana yake hivyo. Mungu si mtu.
Mpe. Mungu sio nani? Na Yesu amejiita yeye ni nani?
Yeye ni mtu.
Ala. Kwa hivyo Yesu si nani?